Kuhusu elimu katika ukanda wa Pwani, ambapo basi bila kupoteza muda ningependa kuwatambulisha wageni wangu katika studio basi. Nikiwa naye Bwana Danson Mwashako. Mwashako, karibu sana, maanake hii si mara yako ya kwanza hapa. Karibu sana. Ameandamana na dada Halima Mwatela. Halima, karibu. Habari za wapi?
Kwale.
Kwale. Halima, mbona uchangamka bwana? Hapo Nairobi. Habari za Pwani?
Pwani hujambo.
Maeneo ya Kwale.
Kwale naam.
Aha. Alafu hapa tuko naye dada Lulu Omar ambaye ni mwanafunzi wa taaluma ya uguzi katika taasisi ya Thika Nursing whatever
Thika School of Medical Health Sciences.
of Medical. Na wewe pia hawa jamaa unawafahamu? Unatoka nao Pwani?
Ni wa kwetu.
Aha, basi. Kwa hiyo leo tunazungumzia masuala ya elimu katika ukanda wa Pwani, na ndiposa basi ulivyonifahamisha kwamba mnaanzisha kampeni fulani kwamba Wapwani tusome. Nawashukuru tu kwamba hii ni hatua nzuri tu ambayo mmechukua kama wadau wa elimu, na ndiposa basi kipindi cha Dau la Elimu basi kimepatia fursa hii leo. Mtazamaji, vile vile ningependa kufahamisha kwamba unayo fursa ya kutuma ujumbe kwa njia ya arafa bila malipo 22155 22155. Kama ilivyo ada, tutasoma arafa zenu hapa, utaje kwamba unatoka wapi na mchango wako ni upi, hususan wale ambao wanatoka maeneo ya Pwani. Basi nitashukuru sana kwamba endapo basi mtajiunga nasi katika mdahalo huu. Na vile vile katika maeneo ya Pwani kule katika studio za Mombasa tutakuwa naye Seneta Omar Hassan ambaye atajiunga nasi vile vile atuambie mawili matatu kuhusu yeye anavyohisi kwamba je, viwango vya elimu awamu hii viko vipi katika maeneo hayo. Namuona pale katika picha tayari amesha sawa. Kwa hivyo tutakuwa tunazungumza naye hapo baadaye, na kwa sasa ningependa vile vile namtarajia dadangu Cecilia wa kesho atakuwa na takwimu ambazo zitakuwa zinazungumzia viwango vya elimu na umaskini, kwamba umaskini unachanga vipi katika elimu katika eneo fulani. Hivyo basi hayo ni baadaye. Kwa sasa ndugu Danson Mwashako, ningependa nikupe fursa hii utueleze kwamba kampeni hii ambayo inaitwa Wapwani Tusome imekuwa kwaje mkaanza kampeni hii?
Naam. Wapwani tusome. Naam. Asante Frank Otieno. Kwanza nasema asante kwa maanake nimerudi hapa kwa kipindi cha miezi 2, nimerudi mara ya pili, kwa hivyo nashukuru. Na kuja kwangu hapa kama Danson Mwashako, naja kama mwenyekiti wa Undugu Mentorship Initiative ambalo ni shirika tulianzisha miaka 10 iliyopita. Malengo yetu yakiwa sana sana ni kuona ni vipi tutaboresha elimu ya pwani. Na kwa kweli tumepiga hatua kadha wa kadha. Furaha yetu ni kuwa kila hatua tunapopiga pia tunapata zile tunaita changamoto. Kuna vile ambapo tungetamani kupiga hatua kubwa sana, lakini kuna mambo kadhaa yanatushikilia ama yanaturudisha nyuma. Ndio kwa sababu mwaka wa 2013 tukaketi na tukaangalia, je, ni vipi tutaweza kupiga jeki kuboresha elimu kule pwani.
Ndio.
Ndio kwa sababu tukaketi na tukasema tuanzishe kampeni ambayo tunaita Wapwani Tusome kampeni.
Naam.
Na kampeni hii kupitia shirika la Undugu ni kuwa ni vipi basi tutaleta mazungumzo ama ile tunaita to start a conversation. Mazungumzo ya kila mmoja, kila mshikadau wa elimu kule pwani. Ni vipi basi tutaweza kutilia mkazo zaidi mambo ya elimu.
Ndio.
Na kwa kweli tulifanya launch wakati huo 2013 na tumefanya mambo kadhaa, lakini sasa mwaka huu tunapokuwa tunasherehekea miaka 10 ya kuwepo kama Undugu Mentorship, tumeamua basi our next decade ama ile miaka 10 inayokuja, focus yetu itakuwa sana ni kwa Wapwani Tusome campaign.
Maanake nakumbuka wakati ule tulipokuwa nawe hapa ulizungumza kuhusu juhudi zenu za kuwatembelea wanafunzi katika shule mbalimbali na kuwapa hamasa kwamba mnawapelekea wale wanafunzi ambao wamenawiri katika kipindi cha nyuma, alafu wanakwenda pale kuwatia moyo, au sio?
Naam.
Kwa hivyo ni juhudi ambazo bado mko nazo.
Naam, naam. Tuko nazo sana, tena zitaendelea sana.
Ehe.
Hii Wapwani Tusome kwa ufupi italeta pamoja wale washikadau wote.
Ndio.
Tunatamani kuwa kama Undugu Mentorship basi tukaweze kuleta kwa meza moja kila mshikadau wa elimu.
Ndio.
Na tukakuwa na mazungumzo ambayo basi tunaweza yafuatilia mpaka mwisho. Maanake nitakwambia mwaka wa 2009
Ndio.
maprofesa wale wa pwani, tuko na profesa kadhaa pale pwani.
Ndio.
Profesa Boga, Profesa Rajab, Profesa Brazak, Profesa Irina waliketi na Profesa Mwatela waliketi na wakatengeza ripoti nzuri sana kuhusu the status of education in Coast Region. Basi ripoti ile ikakuwa presented to members of parliament wakati huo 2009. Ile ripoti ilikuwa na mambo mazuri sana ambayo kwetu sisi Undugu Mentorship tunasema haina haja wazungu wanasema tu kurudia ama kuanza tena kuanzia mbali. Wale wa maprofesa walikuwa wanatufanyia mambo tayari. We don't need to reinvent the wheel. Tumesoma ile ripoti, Tukazungumza na baadhi ya wao kama Profesa Boga na tukaonelea ni je, ni yale walioongea wakati ule ni machache sana yametimizwa, lakini kuendelea mbele tunataka kama shirika basi tukaangalia ile ripoti tukawalete tena pamoja wale mashikadau wote ili tukapatie mwamko mpya elimu.
Ndio.
Na Wapwani Tusome kampeni tunamaanisha nini? Kila mtu aliyeko katika maeneo ya pwani ana nafasi yake ya kufanya jambo ili ile elimu, tumeongea kwa miaka mingi kwamba elimu ya pwani inadorora, elimu ya umaskini, na tunaangalia je, tu katika njia panda hapa umaskini unaleta kutokuwa na mafanikio kwa elimu, na tunavyojua pia elimu ndio inazotutoa kwa umaskini.
Ndio.
Sasa katika Wapwani Tusome kampeni tunasema kwamba ni lazima tukafikirie upya, yani tuwe na mbinu bunifu. Ni je, ni vipi tutakavyoinua elimu katika ile hali ya umaskini vile vile? Maanake ni katika ile hali tukiinua elimu basi umaskini tutakuwa tumeupiga vita.
Kweli.
Naam.
Ningependa kumhusisha basi dadangu Halima Mwatela. Halima, wewe umehusikaje katika masuala ya mentorship pale katika maeneo ya pwani?
Oh, kwanza asante kwa kunipatia fursa hii.
Naam.
Na mimi nilikutana na Undugu ni 2010 nikiwa form 4, nilikuwa nikisoma shule ya upili ya Taru Secondary School. So kuna walikuwa wamekuja kufanya mentorship. So kulingana na ile mentorship wakifanya, kuna mmoja wao ambaye alikuwa ni mentor ambaye ni banker pia anaitwa George Musioma, ambaye alikuwa anatupatia motisha, akasema kwamba aliongea mengi lakini ambayo ilinishika zaidi ni akisema, ona haya magari ambayo yako hapa nje yote, haya hatujakodisha ni yetu.
Ndio. Ndio.
Unaona, sasa katika ile yani vile alisema vile nikasema acha nitamfuata niongee naye zaidi. Ndio tukaenda kuongea sote na akawa ananiambia usiangalie mahali kwenye umetoka. Mimi nimetoka Kinango sub county, Kwale County, na najua kule hali ni ngumu. Ya, si mvua wala si masomo, yani kuna umaskini mwingi. Sasa alipoongea na mimi akanipatia motisha sana na niliweza kwenda chuo kikuu cha Mount Kenya University mpaka nimemaliza, nimegraduate ya.
Ndio.
So nilipomaliza, before nimalize, nilipo join college nikasema acha niwa join na mimi vile nilipata motisha, angalau na mimi nikiongea na wenzangu nao watapata ile moral ambayo nilipata, kwa sababu sometimes ni ile you need someone to talk to you. Ona, kuna ile you have ile, yani kuna courage ambayo kako ndani, lakini unless someone sees it ndio anaweza kuignite ile nani spark.
Yes. Ndio.
So nikajoin, nikawa very active member na nikawa nazunguka haswa katika shule zetu za Kinango na Kwale in general.
Aha.
Alafu mpaka sasa niko team leader na I'm a member and I'm also a mentor. So nime benefit from Undugu na nilisema pia mimi lazima pia ni benefit wenzangu wengine. Yeah, kwa hiyo nani.
Seneta Omar Hassan, nitakuja kwako muda si mrefu. Lulu, wewe ukiwa mwanafunzi ambaye sasa hivi unafuatilia masuala ya taaluma ya uuguzi, je, unakiri kwamba kuna maanake tumetazama pale ile taarifa ya Francis Ontomwa kwamba kuna wale wanafunzi ambao waliamua kwamba badala ya kuendelea na masomo wakaenda katika beach kufanya mambo yao. Sijui kama hiyo hali ushaiona kwamba inafanyika, na hivyo basi unaona kuna umuhimu kwamba hii kampeni lazima iendeshwe ya Wapwani Tusome.
Ya, asante kwanza kwa kunipa fursa hii kuwa katika dau.
Utazungumza kwa sauti, waogopa nini? Hapa ni studio yako.
Asante kwa kunipa fursa hii ya kuwa mmoja wa wanadau. Kweli taarifa ya Francis Ontomwa ambayo ilihusisha mambo ya utalii na watoto wa shule ambao wengi wanatoka shule ili waingilie mambo ya utalii, labda iwe ni umaskini ama wengine wanaona masomo ni magumu, lakini kile ambacho nitawaambia, masomo si magumu.
Ndio. Ndio. Aha.
Sisi wenyewe tumepita na tunaendelea bado, na majaliwa tutamaliza. Kwa hiyo usione masomo ni magumu.
Alhamdulillah.
Ndo manake kuna huu muungano wa Pwani Tusome ambao tunajaribu kuwapa nguvu pia wao wakaweze kusoma wakajisaidia maishani, sio kutegemea utalii tu, wakaweza kujisimamia wao wenyewe pia.
Ndio. Naam, Seneta Omar Hassan, sijui kama unanipata, hebu sema hello.
Halo.
Unanipata vizuri ndugu yangu?
Salama.
Basi moja kwa moja katika kipindi cha Dau la Elimu tungependa labda utuambie wewe ukiwa mojawapo wa viongozi walio katika ukanda wa Pwani. Mmesoma vizuri tu na kisomo mmekipata. Kwa hivyo wewe unahisi vipi kuhusu viwango vya elimu katika eneo hilo?
Sisi wengi kama viongozi na wakazi wa Pwani na Mombasa kwamba tunahisi kwamba
Samahani kidogo, hiyo sauti labda kuna mushkil, lakini nitarudi kwako kwa sekunde 2-3 zijazo. Je, Bwana Omar Hassan, sijui viwango vya elimu unaviona vipi katika eneo hilo la ukanda wa Pwani?
Ni kama hanisikii lakini baadaye atanipata tu, nafikiri baadaye tutakuja kwake. Kwa hivyo Lulu, wewe wasema vipi kwamba huu uzembe ambao huenda watu wanasema kwamba ni itikadi katika maeneo ya pwani kwamba watu mambo yao ni polepole tu, kwamba kama una haraka ungekuja jana. Kwa hivyo hebu tuambie hiyo hali inatokeaje?
Rudia kidogo.
Uzembe. Je, kuna uzembe ambao mtu anakuwa nao, uzembe huu ambapo sasa akienda darasani pia anazembea zembea kazini tu, hataki kufanya nini za darasani na kadhalika?
Ya, upo pale ambapo kuanzia masomo kuanzia darasa la kwanza mpaka mfano darasa la 8, pale ukifika darasa la 6 labda utaanza kuona masomo yamekuwa magumu kidogo, darasa la 7 na la 8.
Ndio.
Na pale ukiangalia wengi wanaojiita beach boys, wanaokaa kule ufuoni wa bahari, labda wengi ni dropouts wa darasa la 7 ama la 8, ambapo walifika pale wakaona masomo ni magumu.
Ndio. Naam.
Ila ningetaka kuwaambia masomo si magumu. Ukiona yanakuwa magumu, tia bidii zaidi.
Sasa Lulu, nikukatize kidogo. Unaposema kwamba wale ni dropouts alafu wanaendelea na maisha yao mazuri tu pale katika beach, ndio maana basi hao wengine wanazembea kwamba after all we can even join them.
Yeah, ndo wanaona si ule alitoka ameenda ako kwenye beach, ana boti lake amenawiri, wabeba watalii. So anaona mi pia si lazima haya masomo, anayarushia mkono, anaona mi pia naweza enda pale na nitatajirika pia.
Kama potelea pote liwe liwalo. Kwa hivyo ndugu Mwashako, basi ndiposa basi hii kampeni ya ulisema kwamba mmeandaa kampeni fulani ya matembezi, hebu tufafanulie kidogo hapo.
Naam, katika Pwani Tusome campaign tumeandaa mambo mengi, na huu ni mwanzo tu, ambapo nikakwambia juzi kwamba tarehe 26 tutakuwa na matembezi pale Mombasa.
Itakuwa Jumamosi ijayo hivi?
Itakuwa Jumamosi ijayo.
Aha.
Tumeandaa kuwa tuwe na, unajua tumetembea kwa sababu nyingi. Lakini mara hii tunaambia watu wetu ama wapwani, basi wacha tukajitokeze tutembee kwa sababu ya yale uchungu wa kuwa elimu yetu iko chini.
Ndio.
Na matembezi yale yatatuzungusha Mombasa town. Tunapanga kwamba tuwe na watu kama watu 500 na zaidi ambao watatembea wakisema kwamba basi sisi wapwani tusome. Na matembezi yale tunatamani sana yawe kwamba ni mwamko mpya katika ufahamu wa watu wa pwani, kuwa inatulazimu tufikirie upya ni vipi watoto wetu watasoma na watabobea katika elimu. Na Pwani Tusome campaign si ya wale walio shule peke yake.
Aha.
Malengo yetu ni machache. La kwanza ni kubadilisha yale tuseme nia ama mawazo ama ile tunaita perception ama attitudes za watu wa pwani. Kusema kwamba basi tunaweza kuwa na shortcut ya kufikia mafanikio ya kimaisha. La msingi sana tunaloangalia ni kuwa kwa 10 years tumekuwa katika Undugu Mentorship, tumeona kwamba kuna wanafunzi tumekutana nao wakiwa high school. Leo hii wanafanya kazi kama kina Halima hawa.
Naam.
Wameweza kuinua katika hali za maisha katika
Wazee Halima hajatuambia alifanya kazi wapi huyo?
na ukimpa nafasi atasema. Sasa katika ile hali ya kuwa tumeona watoto ambao wanafunzi ambao tumekutana nao wakiwa shule za upili, leo hii wamebadilisha maisha katika jamii zao. Kwa hivyo ni kupitia elimu tunasema kwamba la kwanza, yule mwanafunzi aliye shule wacha akajue kwamba ile elimu itamtoa kwa umaskini. La kwanza. La pili ni kuongea na wazazi wetu ama wale ambao wazazi sasa parents. Kuambia kila mzazi kuwa jukumu la kumlea mtoto ni la mtu wa kwanza ni mzazi. Lazima tukawekeze zaidi kwa mambo ya elimu. Lazima tuyajime yote, lakini tukaweke elimu ya watoto wetu, tukape kipaumbele. Lakini lile tena la msingi sana tunasema katika Pwani Tusome campaign ni kupitia viongozi wetu. Si viongozi wa kisiasa, si viongozi wa makanisa, viongozi wote. Ili katika viongozi wa dini wajue kwamba wana jukumu kubwa sana, si la kuhubiri ama la kueneza neno la Mwenyezi Mungu, lakini wana nafasi nzuri ya kuhubiri hata hii kampeni ya Tusome. Manake wakichukua kwa muhimu kama katika mipango, katika implementation ya Pwani Tusome, tunasema tunataka kukubaliana na misikiti na makanisa kwamba kwa miezi 6 ijayo, kila juma, kila wiki tupate kwamba kuna tangazo la kuhimiza watu ambao wanakuja msikitini, wanaokuja kanisani wakatilie maanani elimu. Alafu tunaangalia county government zetu zimefanya mengi. Nimeona Mheshimiwa Mvurya akionyesha kwa TV wakati kipindi kinaanza.
Naam.
Kila county government imeweza kuwekeza ama kuweka budget allocation ya pesa fulani. Katika Pwani Tusome, sisi tunataka tuwe kama vuguvugu la kuambia, la kuangalia wakati county government ama katika ile member county assemblies wakati zinaketi kuchora bajeti, tunataka kuwa budget ipewe budget ya elimu iwe ndio kubwa hata kuliko hizo budget zingine. Nafikiri kaunti moja tu, I think Kwale, ndio imeweza kuwa imeweka budget ya elimu ikawa juu kuliko hata budget ya kutengeneza barabara.
Shikilia hapo hapo. Ningependa nimhusishe moja kwa moja huyu bwana Seneta Omar Hassan kutoka Mombasa, studio zetu. Unanipata sasa ndugu yangu?
Nakupata Frank.
Asante sana. Basi moja kwa moja ningependa nikuhusishe, nikuulize kwamba je, unakubaliana nami kwamba ama unakubaliana na hili jopo kwamba viwango vya elimu katika ukanda wa pwani vinahitaji kufanyiwa ukarabati fulani?
Kunataka mageuzi, hata ukarabati. Ukarabati utasema labda ni kupachika hapa na pale. Tunataka mageuzi ambayo yatainua viwango vya elimu kwa kiwango kikubwa sana. Na nafikiria mara nyingi sana kila uongozi unaokuja lalama yake, lalamishi ni kwamba sisi viwango vyetu vya elimu ni vibaya, sisi viwango vyetu vya elimu vimezorota. So kwa hivyo kwa ujumla unapata kwamba kila uongozi unakuja, lakini hakuna uongozi ambao unaleta tiba. Na kama vile nimekuwa nikisikia baadhi ya hilo jopo likizungumza, tumetoa kasumba kwamba katika kuweza kunufaika kielimu, I mean kimaisha, huna haja ya elimu ya aina yoyote. Kwa hivyo watu wanakuambia waona mtu fulani amepata bila ya kwenda kuingia elimu. Watu wanakuambia Mtume Muhammad hakusoma, wengine wanakuambia angalia Bill Gates hakwenda skuli. Kwa hivyo wanachukua fikra kama hizo na wao ndio wanaleta ile hali ya kusema kwamba bila hata kama kuweza kufanikiwa kielimu basi kuna mambo mengine mengi. So ndio hizo kasumba zimezama sana. Hata ukiona katika uongozi wa pwani kuna wengine bado wanaendeleza hizo kasumba.
Mheshimiwa Seneta, kwa hivyo katika kampeni hii ambapo tunasema kwamba wa pwani tusome, wameandaa hawa jamaa ambao niko nao studioni hapo, wanasema kwamba wameandaa kampeni ya matembezi tarehe 26. Je, hii kampeni unachukulia vipi kwamba ile kuhamasisha watu kwamba wasome?
Kampeni ni vizuri, lakini lazima idumu. Isiwe ni jambo la siku moja. Manake pia kuna yule profesa yetu mkubwa anaitwa Profesa Ali Mazrui marehemu alisema ukanda wa pwani ndio wa kwanza kusoma katika ulimwengu ama katika Kenya. First to read, last to graduate, yani wa mwisho kuhitimu. Kwa hivyo hiyo kampeni ya kuhamasisha iwe ni kwamba italenga vijana katika mashule, italenga wazazi na itahamasisha watu kuambia kwamba elimu ndio inafungua fursa, elimu ndio inakupatia mbinu fulani ama uwezo fulani ama taaluma fulani na ambazo zinaweza kukuhami wewe kimaisha. Kwa hivyo hizi mtu akakwambia Bill Gates hakusoma, lakini hajui Bill Gates alikuwa hana haja ya kusoma kwa vile alipokwenda university tayari alionekana ni mtoto hodari zaidi. Ukiangalia mtume aliletewa risala kutoka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na hata hapa pia katika maeneo baadhi ya pwani, hata ikiwa mko Mombasa, tumekuwa na hizi kasumba kwamba wengi waliosoma hawataki viti vya kisiasa, na kwamba ukaona wale wanaendeleza hizi sera ni wale ambao wanatoa mfano kwamba hata sisi hata kama hatukuingia katika masala ya masomo, lakini angalia tuko na magari mazuri, tumeweza kuhonga hapa na pale, tukachaguliwa katika viti vya kisiasa na kadhalika. Lakini pale tunapokwenda, mimi nina imani kwamba ile changamoto ya watu kuweza kuelimika itakuwa ni jambo ambalo litaweza kudumu katika sera zetu za kisiasa na za kijamii.
Alafu ndugu Omar, kuna hili swala ambapo tunaona kwamba vijana wengi wamejiingiza katika masuala ya kazi katika beach pale, kama tulivyoona katika taarifa yake ya ndugu Francis Ontomwa hapo. Pamoja na kwamba hali hii ni kuwepo kwa beach pale ni muhimu sana katika uchumi wa ukanda wa pwani kwa ujumla, lakini beach hiyo vile vile basi ina madhara yake. Kwa hivyo ungetoa ushauri upi kwamba hiyo beach ichukuliwe vipi na labda serikali ya kaunti na kadhalika?
Mwanzo siku hizi kuna sheria tayari tumepanga kwamba mzazi asipopeleka mtoto wake anahitimu miaka 3 shule ataweza kuadhibiwa kisheria. Mzazi asipopeleka mtoto wake shule ataadhibiwa kisheria kama kumpeleka primary school na secondary school. Wale wanaooa watoto wadogo kabla wakati kuna wanaadhibiwa kisheria. Kwa hivyo lazima iwe ni jamii Yote ambayo imeweza kuweka changamoto katika masala kama haya. Na hizi vitu kama hali za kiuchumi za dakika moja ama kutafuta mzungu, kijana msichana anatafuta mzungu, mwanamume anatafuta mzungu. Hili ni swala ambalo halidumu. Watu wanakwenda kule wanaishi katika maisha duni kabisa. Kwa vile sisi wenyewe hapa pia tumeshindwa katika sera za kuimarisha watu kimaendeleo. Maanake kama mimi nilikuwa mmoja katika nilikuwa nikifurahishwa sana na matamshi ya Donald Trump, japokuwa watu wengi walikuwa wakikereka kwamba hataki tena wahamiaji wa kiuchumi ama wahamiaji wa aina yoyote. Wewe kama badala ya kwenda kushambua viazi Amerika katika shift mbili, wewe kaa nyumbani kwenu uhamasishe masala yenu ya kielimu, muweze kuimarisha wenyewe kidola zenu na kimaendeleo yenu. Lakini wewe ni lazima uende ukashambue viazi, ufanye kazi ya restaurant, ukue waiter ili hati uone kwa vile uko Amerika na uvae makepu na mambo mengine ya Kiamerika. Badala wewe kutia changamoto ndani ya nchi yako mwenyewe, uhakikishe kwamba wale watu wa nchi yako wameweza kuweka ratiba na mikakati ya kimaendeleo ambapo kila Mkenya atapata fursa. Kwa hivyo sisi tuweze kuwa na changamoto za kuweza kuwaelimisha watu wetu kwamba sio tu mambo ya kufikiria odd jobs katika madola ya kimagharibi yaliyoendelea, lakini ni sisi kuweka msingi hapa hapa ndani ya dola zetu, na watu kupatiwa yale manufaa ya elimu, na watu waone wale ambao wanapata elimu kama hii wanaenda katika ngazi fulani za kitaaluma. Kuna uwezo ama youth fund zile zinaweza kusaidia watu wenye maarifa kuweza kujiendeleza mbele na kina mama wenye maarifa pia kujiendeleza mbele.
Labda seneta, swali langu la mwisho labda ni kwamba kuna baadhi ya shule ambazo zilikuwa maarufu sana katika ukanda wa Pwani ambazo siku hizi hazisikiki bana. Kwa hivyo labda ungependa kuzitaja alafu basi hebu tuambie hizo shule siku hizi bana, mbona hatuzisikii?
Shimo la Tewa na nyingine, yeah. Kenyatta. Yeah, nyingi zimedidimia. Kwa hii ni kukosa ile sustainability. Ndio mara nyingi sana kisiasa tumesema sisi ni yale maeneo yamekuwa marginalized, yani yalitengwa. Unapata shule kama Shimo la Tewa zilikuwa zikisifika sana, maarufu sana, watu wakitoka kila pembe ya Kenya kuja katika hizo shule za kama Shimo la Tewa, shule kama Mwatate, Kenyatta na kadhalika, lakini siku hizi nyingi sana zimedhooka. Mimi mwenyewe nilikuwa niko katika shule hapa ya kimsingi yaitwa Mombasa Primary, watu wameiharibu kabisa hiyo shule kielimu, kiinfrastructure, wameibomoa, wamebomoa elimu, wamebomoa ile infrastructure hiyo shule. Kwa hivyo sisi lazima tuwe na uwezo wa kuangalia mbele na kuangalia mbali na mikakati yetu, badala ya shule kurudi nyuma. Leo unasikia shule katika ulimwengu iliyoanzishwa miaka 100 iliyopita, 150 iliyopita, na mpaka leo inadumu kwa zile standard zake za elimu. Lakini hapa nafikiria ile hali ya investment katika masala yetu ya kielimu imezidi kudidimia, na umepata sasa shule nyingi za kibinafsi, private schools, zimekuwa ziko katika kipaumbele ya kutoa elimu. Na si mtu kama mimi sikuwahi hata siku moja kusoma katika shule ya kibinafsi. Nilitoka shule ya kimsingi ya kiserikali, nikaenda shule ya upili ya kiserikali, nikaenda university ya kiserikali. Kwa hivyo ni sisi pia kama serikali kuweza kuweka mchango zaidi na fedha zaidi ama ufadhili zaidi kuhakikisha tumeimarisha shule kama hizi na tumeimarisha hali za elimu kwa pamoja. Alafu hao ndugu zangu ambao wanaanza hiyo changamoto ya elimu waweze kushirikisha kila mtu, wasomi, wakina mama, wazazi na kila mtu, ili waweze kuhakikisha hizi harakati za kuwapeleka watoto mashule, alafu serikali za kaunti na serikali za kitaifa waweke mchango wao ili tuweze kuboresha hali zetu za elimu katika ukanda wa Pwani.
Asante sana Mheshimiwa Seneta Omar Hassan kutoka Mombasa. Tumeshukuru sana kwa mchango wako kuhusu hali halisi ilivyo katika ukanda wa Pwani, na basi nashukuru kwa mchango wako.
Thank you.
Tutarudi hapo labda baadaye, lakini kwa sasa ningependa uniruhusu labda niendelee na jopo langu hapa ambapo tuko nao hapa studioni. Ndugu, asante sana ndugu Mwashako.
Asante sana.
Naam.
Kwa hivyo sasa katika haya matembezi hujatuambia ni nini hasa kitahitajika, ni kina nani watakuja, wanafanya nini, alafu labda wanachangia vipi, alafu hiyo hela inaenda katika hazina gani?
Basi Jumamosi ijayo tunakutana pale, tunaanzia Uhuru Gardens. Uhuru Gardens iko pale Mapembe za Ndovu. Najua watu wa huku Nairobi wakija Mombasa lazima wakapige picha pale Pembe za Ndovu.
Muhimu.
Basi pale ndo tunaanzia matembezi yetu, na tumechagua mahali pale kwa sababu tunataka kila mmoja, hata si wale watu wa pwani peke yake, hata nyinyi ambao mko hapa Nairobi na kwingine, mkatushike mkono kuinua katika kutembea katika kuinua hali ya elimu ya pwani.
Ndio.
La muhimu ni watu tunakutana pale asubuhi saa 2. Tukikutana saa 2 tumealika watu kadha wa kadha. Hata nimefurahia senator, tutaongea naye baada ya hichi kipindi ili tukaweze kukutana sote pale, na tunaalika watu wote waje. Maybe katika wale wanao watakaoshiriki, mtu yoyote ambaye ako ananisikia leo na yule ambaye amepata mwaliko wetu, tafadhali njoo.
Tutakuwa na mazungumzo pale, alafu tutatembea kilomita kadhaa. Alafu tukirudi mahali pale sasa, maybe kusema tu tungependa kupata pesa ambazo zitawezesha sasa vile senator anasema to sustain the campaign for the next 3 years. Ambapo katika malengo yetu ni kwamba tunapomaliza matembezi, kila nao kuja ukiwezekana ununue t-shirt. T-shirt tunauza na shilingi 500 na kuna t-shirt za shilingi 1000.
Ndio.
Kwa hivyo kununua t-shirt ile itakuwa inaenda katika mfuko wa ku sustain hii kampeni mwaka ujao na kwenda mbele. Lakini la msingi sana zaidi ambao wale ambao tunataka sana washiriki ni yale mashirika kama zile corporates, kampuni zilizoko pale Mombasa.
Ndio.
Tumetuma mwaliko kwa kampuni karibu 100 zile ambazo tunaziona zinaweza kukaa na sisi, maanake unajua elimu tunahitaji uwekezaji. So katika uwekezaji tunaomba katika zile kama kampuni yako Mombasa na Coast kwa ujumla yaweze kuja pale, watume watu wao washiriki na sisi tukatembee, ili nao pia wajue kwamba hawa wanafunzi tunawatilia moyo wasome, wakifanikiwa basi pia wanapata wafanyikazi kwa mafanikio. Maanake sasa wanalalamika we are having half-baked graduates.
Ndio.
Basi pengine mchango wao utasaidia. La tatu ni county government zetu, tumezialika ili ziwe pale nao pia tuje pamoja. Tukianza matembezi tunasema 26th of November mwaka huu tumeanza matembezi, na si matembezi yataisha tu kwa kutembea kwa mguu, ni matembezi ambayo yatafanya mwaka ujao tukikita kongamano Januari la kuwaleta sasa washikadau wote pamoja. Manake sisi maybe kusema tu kwa ufupi, tuna mpango wa kuwa kila county tufanye haya matembezi kwa kila county. Kwa hivyo Mombasa ni mwanzo tu. Tarehe 26 tunaanza Mombasa kwa sababu ndio kitovu cha pwani. Tukishatoka Mombasa katika kila county tutaketi nao. Tu kama ni Taita, je, tujue tutaifanyia Voi ama tutaifanyia Wundanyi. Tujue je, hii haya matembezi tutafanya lini na county mchango wao utakuwa vipi, na yale makampuni yaliyoko kama ni Taita yatachangia vipi ile campaign. Na tunakuwa na kitu tunaita management board ya kurun hii campaign. Management board ya kurun hii campaign haitakuwa ni Undugu peke yake. Malengo yetu ni kwamba kila shirika kama ni Kenya Ports Authority mfano, likiweka mchango wako pale, litatupatia mfanyikazi wao mmoja, pengine pia officer ama mmoja wao aketi katika ile board ya kurani wa Pwani Tusome campaign. Kama ni county inatupatia tayari, kama pale Mombasa tumeongea na waziri wa elimu wa Mombasa, Mheshimiwa Tendai, kuwa tayari ametupatia mtu wake kwa ofisi ambaye atafanya kazi na sisi, ili katika makubaliano yote tutakayofanya wakati tukifanya sustainability ya hii campaign, tuwe tuko na mhusika wa kila county, tuko na mhusika wa kila organization ambayo ina support.
Ndugu Mashako, labda tuchukue pumziko fupi kidogo, alafu tukirudi basi tutarudi kwa akina dada watuambie kwamba ungependa kuona akina dada kutoka pwani wakijikita katika masuala ya elimu kivipi. Kwa hivyo basi, mpenzi mtazamaji, ni kipindi cha Dau la Elimu. Ningependa tuchukue mapumziko mafupi, alafu baadaye tukirejea mdahalo utaendelea.